New Planet Media, you will be transformed into someone else.
Kwenye hili eneo Biblia inasema alipochunguza na kuangalia akagundua mji ule umejaa sanamu sana, moyo wake uliumia. Anasema hapa, anasema sura ya 16, Paulo alipokuwa akiwangojea kwa Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Yaani roho wa Mungu alichukizwa ndani ya Paulo kwa vile ambavyo mji na watu walikuwa wapo busy sana na mambo ya sanamu. Na Biblia inasema muda ulipokuwa umeenda na kwenda, siku moja wakampa nafasi ya kuzungumza. Anasema kuanzia 20, kuanzia 19 anasema wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni walioko huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katika Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona kuwa ninyi ni watu wenye kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Unaona, ni kongwa. Paulo anaingia kwenye eneo ambapo watu hawajui Mungu, watu wana miungu. So Mungu akaniambia kwenye mji huu kuna miungu na watu wake wapo chini ya miungu, wamepofushwa fikra zao na fahamu zao, wasielewe chochote kinachoendelea. Ni kama kuna madhabahu ya wenyeji ambayo ipo na haitaki kuona matokeo mazuri. Kwa sababu kuingia kwenye eneo hili na kutaka kuleta ukombozi ni ngumu. Kwa hatua ya kwanza itabidi umfunge yule mwenye nguvu, kwa sababu aliyesababisha haya yupo kwenye ulimwengu wa giza, anafanya kazi na ana uhai na amejimilikisha mji, amekuwa mungu wa mji. Watu wengi miongoni mwa watu wafanya biashara, watu wa maofisini, watu duni, wenye elimu, wafalme, watu wa chini, wamekuwa chini ya shinikizo la miungu ya mji huu kwenye makabila yao. Miungu na ibada zinazopelekea utukufu kwa adui, kwa shetani, imekuwa ndo sehemu ya maisha ya watu wa mji huu. So unapoingia na kupanda mbegu mpya, hakuna kinachoingia, kwa sababu ufunguo wa kuruhusu akili zao zifunguliwe waweze kuelewa kinachozungumzwa umeshikiliwa na adui, wamepofushwa. Anaposema wamepofushwa, maanake yupo aliyopofusha. So fahamu zao zimepofushwa. Unaelewa, kipofu hawezi kwenda kwenye uelekeo sahihi kwa sababu haoni mbele. So hawa watu wamepofushwa, hawawezi kuelekea kwenye uelekeo kwa sababu wamepofushwa, fahamu zao zimepofushwa, wamekuwa na upofu katika namna isiyokuwa ya kawaida. So unapozungumza chochote ni ngumu, na ndio maana nikakuambia hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka vitu vyake asipomfunga kwanza. Kusomee tena hapa. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kuingia kwenye maombi deep, maombi ya muda mrefu sana ambayo yangepelekea kuleta ukombozi, kupambana kwanza na yule aliyewazuilia watu kabla ya kuanza kuwahubiria watu. Na sasa ndo mapambano yakaanza hapo, mapambano ndo yakaanza hapo. Tukawa tuna maombi ya muda mrefu sana. Kwa mwaka wa 2020, kama naweza nikawa na kumbukumbu vizuri, nilikuwa na siku za kufunga karibia 190 na au 200 na sina kumbukumbu nzuri sana, lakini nakumbuka karibia nusu ya mwaka, robo tatu ya mwaka nilikuwa na maombi ya funga. Sina kumbukumbu nzuri sana, lakini nafikiri mwaka 2020, mwaka 2021, na mapambano yalikuwa ni hivyo hivyo, na hata mikutano ambayo nilikuwa nafanya kwa kipindi kile ilikuwa asogei mtu hata mmoja. Yaani kwenye mikutano ni kama vile unacheza tu, watu hawaelewi nini unafanya kwenye mji. Watu wanaona kama ni mtu unayepoteza muda, mtu uliyechanganyikiwa. Pakawa pana changamoto nyingi sana, pakawa pana shida, lakini tukawa tunaendelea kufanya kazi na kuhubiri na kuhubiri. Kukawa kuna vitimbi vingi sana, vita kali sana. Nilifanikiwa Kujua mambo mengi, kumbe ni halisi kabisa. Na hapo ndo kipindi ambacho nilifanikiwa kujua kwamba shetani kweli yupo na anafanya kazi, kwa sababu kuna wakati alishindwa kuvumilia na kukaa kuzimu, ilibidi anijie live. Na ndio maana nikasema kama tunataka kuongea, tutaongea mambo ya muda mrefu sana, tutaongea kwa kitambo kidogo, lakini muda kwa leo hautoshi sana. Mambo mengine endelea kufuatilia New Planet Media, utaendelea kuyasikia siku za mbeleni. Ndipo nilipojua kuwa mkuu wa giza kweli yupo na ana uwezo wa kuzuilia maombi, kama kile kipindi cha Danieli ambapo aliomba siku 21 na maombi yalikuwa yameshajibiwa, lakini wakuu wa Wamedi na Wajemi hapo juu ya anga walizuia. Walimzuia malaika Gabrieli kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa majibu ya Danieli kwa siku zote alizoomba, mpaka malaika Mikael alipoenda kumsaidia pale. Niligundua kweli yupo, kwa sababu kweli na yeye alinijia na kuzungumza mambo mengi. Tukafahamu kuna mkuu wa bahari, nikafahamu kuna roho chafu za shetani zinazofanya kazi mbele zake, roho za mashoga, roho za makahaba. Nikafahamu roho zinazoangusha wahubiri wakubwa, roho za visasi, roho za vita. Nilifahamu kutokana na kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa ni muda wote maombi, maombi, maombi katika kuleta ukombozi wa mji. Na ndipo nikafahamu kumbe kweli kuna miungu ya mji, kwa sababu ni roho zile kutoka kuzimu ambazo ilibidi zipande sasa na kuja kuleta vitisho katika uhalisia, katika umbo la kawaida. So vita ikawa ni kali, ni kali sana, ni kali. Kama singekuwa Mungu, nafikiri mpaka leo nisingekuwa hai kwa aina ile ya vita. Kuna wakati nilichoka na kulemewa kabisa, nililemewa, nikawa na hukumu ya kufa tu. Kwa nini? Kwa sababu ya vita iliyopo, na imepelekea sasa ndani ya miaka 5 niwe kana kwamba ni mtu ambaye nimekwepa mishale mingi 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 sana. Wanapotoka mbele leo watu kuhadithia vita walizopitia, na mimi nimezipitia, nimezipitia. Huenda sio kama wao, lakini na mimi kwa sehemu ndogo nimeonja mateso ya Injili katika Kristo Yesu, Injili ninayoihubiri. Mapambano yaliendelea, tukawa tunaendelea kuomba ili Songea mpya ije, na Mungu alinipa neema ya kuhubiri redio. Anasema kwenye kitabu kile cha Habakuki sura ya 2, kwa maana ndoto hii bado kwa wakati ulioamuliwa iandikwe, ili iandike kwenye vibao ili isomwe na watu kama macho. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kutangaza Songea mpya inakuja, Songea mpya inakuja, jambo ambalo lilianza kuleta taharuki kwenye mji. Watu wakubwa wa mji huu na watu maarufu, watu wazito wakaanza kuuliza ni nani huyu anazungumza Songea mpya inakuja. Unajua leo hii ni rahisi sana mtu mwenye uwezo kuzungumza kuhusu Songea mpya inakuja afu akaeleweka.
New Planet Media, New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana. 2024 ni mwaka wako wa kishujaa.